Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia, na usiache kusubscribe hapo chini kabla ya kuondoka, na vile vile usiache kubonyeza hicho kikengele ili kila niko na posti unakuwa notified. So leo ninaenda kuwaonyesha mapishi, na kwenye pishi letu la leo tunaenda kupika pilau. Kama mnavyojua pilau ni chakula kitamu, nikaona na mimi ni share na nyinyi upishi wake ulivyo. So twende tukaone vitu muhimu vinavyohitajika. Kwanza utahitaji vitunguu maji kama mnavyoona hapo tayari nimeshavikatakata. Pia carrot na pilipili hoho. Mimi napenda kuzikata kubwa kubwa ili wakati wa kupika zisiende kuvurugika kwenye chakula. Vile vile unahitaji viungo vya pilau. Hapo mimi nimechanganya viungo vinne. Nimeweka hiriki, binzari nyembamba, mdalasini na karafuu. Vyote hivyo nitavitumia kwenye mapishi ya leo. Vile vile nimeweka njegere, viazi mbatata, vitunguu swaumu pamoja na kochmiri. Mimi nimeikatakata, lakini unaweza kuiponda, ni uamuzi wako tu mwenyewe. Pia leo pilau yetu tutaipika na nyama ya ng'ombe ambayo nimeshaichemsha na nimeiwekea vitunguu swaumu na tangawizi wakati wa kuchemsha. Na mchele wetu huwa hapo wa kawaida, sio ule wa pishori, ni mchele tu wa kawaida ambao unapatikana kwenye maduka yote. So twende sasa tukapike pilau letu. Kwanza tunaweka mafuta. Mimi natumia mafuta ya kawaida tu. Naweka vitunguu vyetu, vitunguu maji ambavyo nimevikatakata tayari, na sijavikatakata vyembamba, nimekata saizi ya kati, sio vinene wala sio vyembamba sana, kwa sababu vikiwa vyembamba itakuwa rahisi kuunguza vitunguu vyako, na vikiwa vinene itakuwa ngumu sana kuiva kwa haraka. So nimevikata saizi ya kawaida tu ambayo itakuwa rahisi kuiva bila kuviunguza. Na vikoroga kidogo, kisha nitaviacha kwa dakika kadhaa viwe vinaiva. Baada ya hapo sasa ninaenda kuweka vitunguu swaumu. Vile vile ninaweka giligilani, njegere pamoja na viazi vyangu viendelee kuiva kwa pamoja na vitunguu vyangu. Nakoroga kidogo hapo, kisha naweka na karoti zangu na pilipili hoho. Napenda kuviweka vyote kwa pamoja ili viive vizuri, kusiwepo na kitu chochote ambacho kitakuwa kigumu. Na vichanganya tena viungo vyangu, sorry. Na kisha nimevichanganya vizuri, kisha naweka chumvi kidogo kuleta ladha wakati vinaiva. Baada ya hapo nitavifunika kidogo, kisha nitavifunua. Kama mnavyoona tayari vimekaangika kidogo na vimeshaanza kuiva. Sasa nitaweka nyama yangu. Nyama nimeiweka baadaye kidogo kwa sababu tayari nilishaichemsha, sikutaka iive sana mpaka iorojeke kwenye chakula. Vile vile naweka viungo vyangu vyote kwa pamoja. Naweka na maji kidogo ambayo yatasaidia viungo vyangu hivyo kuiva. Hatuweki maji mengi kwa sasa, tunaweka maji kidogo tu ili kusaidia viazi vyetu viive kidogo kabla ya kuja kuweka maji mengi na mchele. Nafunika kisha na viacha vichemke kwa dakika 5, halafu tarudi kuja kuviangalia vinaendeleaje. Tayari viazi vyangu vimeshachemka kwa dakika 5 na zile njegere naona vimeshaanza kuiva, lakini ili kuzuia viazi vyangu visiive sana hadi kuorojeka wakati wa kupika, sasa hivi nitaweka supu ambayo imetokana na ile nyama wakati wa kuchemsha.
Napenda sana nikipika pilau niweke supu badala ya maji, kwa sababu supu inaleta ladha nzuri zaidi. Naonja chumvi kama imetosha, na hapo haikutosha, kwa hiyo naongeza chumvi na kisha naweka kidogo. Ni bora iwe kidogo kuliko iwe nyingi. Naweka kidogo tu nikiamini kwamba itatosha, na hapo nitaufunika chakula changu kwa dakika 2. Yes, nitafunika kwa dakika 2, halafu tutarudi ikiwa imeshachemka vizuri kwa ajili ya kuweka mchele. Tayari supu yangu na yenyewe imeshachemka. Sasa tunaweka mchele. Mchele ambao niliuloanisha, niliweka na maji kidogo, kwa hiyo umeloana vizuri. Hiyo itasaidia hata kwenye uivaji, wali wetu utaiva haraka. Kama mnavyoona, hakuna maji mengi kwenye pishi letu kwa sababu tayari viazi vimeshaanza kuiva na mchele niliuloanisha, kwa hiyo ni mlaini. So sikutakiwa kuweka maji mengi, nimeweka maji kidogo ili mchele wangu usije ukatota. Sasa hivi naufunika kwa dakika 5. Dakika 5 zimeshaisha, nageuza chakula changu sasa kukiangalia kinaendeleaje, na naona kinaendelea vizuri tu, kimeshaanza kuiva na yale maji yamekauka. So ninakigeuza kuhakikisha chakula chote kimechanganyika. Hapo naendelea kukikoroga chakula changu, kwa kuwa tayari kimeshakauka maji, nitakifunika ili kiendelee kuiva taratibu na mvuke, na tutakaporudi taonyesha final results zikoje. Na hilo ndo pilau letu jamani lilivyotokea, kama mnavyoliona linavutia, si ndio eh? Na kikachumbari chetu hapo na kindizi, basi raha tupu. Anyways guys, hapo ndo tumefika mwisho wa video yetu. I hope mmeenjoy video yangu ya leo. Kama mmeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kucomment kitu gani kimekuvutia kwenye video yangu, na comment chochote unachopenda kuona nakifanya. Until next time, tutaonana tena. Bye.